Najua wajua, lakini natamani ujue na hili pia kuwa kocha wa Yanga ni Mrundi. CedricKaze anaungana na Etienne Ndayiragije na Hitimana Thierry kufundisha timu za Tanzania kwa mafanikio makubwa. Mafanikio ya Hitimana ni kuipandisha Namungo hadi ligi kuu, kucheza fainali Azam Sports Federation Cup, na sasa Namungo inaiwakilisha nchi kimataifa. Huyo ni Mrundi. Nani hamjui Ndayiragije hapa? Kocha wa Taifa Stars, lakini pia ameanza kuonekana pale Mbao FC ya Mwanza kabla ya kuzinoa KMC na Azam kwa mafanikio makubwa. Na sasa ndiye kocha wetu wa Stars. Jamaa ni Mrundi pia. Nataka kusemaje? Nataka kusema CedricKaze naye ni Mrundi. Kwa upande wangu napendezwa sana na makocha wengi wa Kirundi akiwemo Henry Hitimana wa Namungo FC kwa sababu kimbinu wanaonekana kuwa vizuri, kwa maana ni wazuri wa kutatua maswali na kutegua mitego ya mpinzani katikati ya mchezo. Kabla sijamwangalia kocha huyu kiufundi, sio mbaya kama nitaanza na kocha mpya mrithi wa Zlatko Krmpotić pale Jangwani. Hapa nitaichimba Yanga kiufundi, chini ya Kaze itachezaje? Silaha zake kubwa za ushindi zitakuwa ni zipi? Lakini pia nitakutabilia kikosi kitakachotamba na kocha huyu. Haya nitakayokuambia yataanza kuonekana katikati ya msimu, kwani kwa sasa huwezi kuyaona kwa sababu Kaze bado ni mgeni. Anachokifanya sasa ni kuwafundisha wachezaji falsafa zake za jinsi ya kushambulia na kujilinda. Hivyo huchukua muda kidogo kwa timu kuunganika na kucheza kama anavyotaka. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kazi yangu ni kukuchambulia soka kiufundi, na kama wewe ni shabiki yangu, show love kwa kusubscribe na kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. CedricKaze, kama uliambiwa ni kocha mchanga, basi utakuwa umedanganywa. Jamaa ni mzoefu na CV yake ni ndefu kweli kweli. Tangu mwaka 2005 amezifunza timu nyingi zikiwemo mbili za Burundi, lakini pia amezifundisha timu za taifa za nchi hiyo kuanzia under 17, under 20 na under 23. Lakini pia alishawahi kuwa kocha wa Mukura Victory Sports ya nchini Rwanda. Masomo yake ya ukocha kwa mara ya kwanza aliyachukua nchini Ujerumani kabla ya kwenda nchini Canada mwaka 2015 kuzifunza timu za Barcelona under 16 na 18 kuanzia mwaka 2016 hadi 2018. Ukizitazama kwa umakini nchi alizotumika kuchukua masomo yake, utajua aina ya soka analolipenda kocha Kaze, na aina hiyo ndiyo itakayojidhihirisha katikati ya msimu. Ujerumani. Soka la Ujerumani kwa sasa limetawaliwa na Gegenpressing kama falsafa ya nchi. Hii inamaanisha kuwa vyuo vya ukocha nchini humo vina misingi maalum ambayo ndio kitambulisho cha falsafa ya nchi katika soka. Mifumo hiyo ya kiuchezaji utaikuta kwa timu nyingi za Ujerumani hadi timu yao ya taifa. Gegenpressing ni nini? Huu ni mfumo wa soka unaoegemea zaidi katika ukabaji wa nguvu na kuhakikisha timu inaurudisha mpira katika umiliki. Hii inamaanisha kuwa timu inapopoteza mpira ifanye haraka iwezekanavyo kuurudisha mpira katika himaya yao. Na katika hili mbinu kadhaa hutumika. Kwanza ni kumkaba kwa nguvu kwa kumvamia aliye na mpira. Pili ni kuziba mianya yote ya pasi kwa mchezaji mwenza. Tatu ni kumkaba kwa nguvu zote mchezaji anayetarajiwa kupokea mpira. Na mwisho, timu ya aina hii huhakikisha haimpi mpinzani muda mrefu wa kukaa na mpira, lakini pia haimpi nafasi au eneo kubwa la kumiliki mpira. Haya yote yanamaanisha kuwa timu inapopoteza mpira, wachezaji hukaribiana zaidi na kukaba kijieneo chenye mpira, na wakishaunasa hujitanua haraka na kushambulia kwa kushtukiza, lakini pia kutumia njia zote za pembeni na katikati. Vipi kwani hiki ninachokwambia hujakiona katika mchezo dhidi ya Simba? Hiki nimekielezea vizuri katika uchambuzi nilokwisha ufanya baada ya mechi ya watano wa jadi. Linki na kuwekea hapo chini, unaweza kutazama uchambuzi huo baada ya huu. Canada. Hapa ishu sio kwenda nchini Canada. Ishu ni kwenda kuzifunza akademi za Barcelona kwa under 16 na 18 nchini Canada. Barcelona inatawaliwa na mfumo wa tic-tac, mfumo ambao hufundishwa katika akademi zote za timu hiyo ili kupata wachezaji wazuri kwa hazina ya Barcelona ya kina Messi. Tic-tac ni nini? Falsafa hii inamaanisha kuwa timu ikiwa na mpira hukontrol mchezo, yaani yenyewe ndiyo yenye uwezo wa kuidhuru timu nyingine. Misingi mikuu ya falsafa hii ni kupiga pasi fupifupi, kuwachosha wapinzani kwa kumiliki mpira na kuwanyima nafasi ya kuugusa.
Kazi ya mchezaji chini ya falsafa hii ni kutoa pasi fupi fupi tena zilizo sahihi na kujitenga kutafuta eneo lingine ili apokee pasi tena. Tangu enzi za Johan Cruyff, kisha Guardiola hadi sasa Barcelona ndio mfumo wao mama, yani kushambulia kwa kumiliki mpira, tik-taka. Labda tu nikwambie kuwa mfumo wa tic-tac hauhitaji washambuliaji, unahitaji viungo wenye vipaji kutoka kwa Mungu. Hao hao watafunga na kumiliki dimba. Chini ya staili hii ya kiuchezaji, kanuni kuu tatu za msingi hufuatwa. Kwanza kabisa, timu ikiunasa mpira kutoka kwa maadui huhakikisha unaopeleka mpira huo mbali na presha ya timu pinzani, na mpira huo huondolewa kwa kupiga pasi na si kukokota mpira, yani dribbling. Kukokota mpira huwakaribisha maadui na hata kuporwa kirahisi. Kanuni ya pili ni mchezaji kutoa pasi kwa mchezaji wa kwanza anayemuona haraka iwezekanavyo. Hii ni sawa na kusema mchezaji haruhusiwi kutazama chini na kukalili pasi, kwamba anahitajika kukokota mpira kidogo na kupiga vyenga kisha kumpa anayemwaza, bali ni kupiga pasi haraka kwa anayemuona na kuifanya timu itembee. Na mwisho kabisa ni kanuni ya kugusa mara moja, one touch, kama inawezekana. Lakini mchezaji anaweza kupiga vyenga kama inahitajika kufanya hivyo. Hadi kufikia hapa tayari umeshajua Kaze alichokipata kule nchini Ujerumani na kile alichokivuna kule nchini Canada katika akademi za Barcelona. Kwa ujumla wake ninaweza sema kichwani mwa Kaze kuna mchanganyiko wa tic-tac na gegenpressing. Swali, je, mifumo hii inawezekana ndani ya Yanga? Swali hili inabidi tulijibu kiufundi na kisayansi zaidi. Na usayansi wenyewe upo hivi. Ukimuuliza Kaze leo ungependa Yanga iweje? Atakupa majibu 6 ambayo kwangu ni kama point au silaha au falsafa zake ndani ya Yanga. Kwanza kabisa, Yanga kama timu iwe na fikra za ushindi, yani winning mentality kwa kila mechi. Ukitazama Yanga wakati inacheza, utamwona mchezaji kama Sapong, Lamine Moro na Tonombe Mukoko akiwahimiza wachezaji wenzao kupambana zaidi. Tendo hili huongeza morali kwa timu na kuongeza hamasa ya kujituma dimbani na hata kupata ushindi. Hapa naweza sema Yanga inaenda kuwa timu ya wapambanaji mwanzo mwisho. Morali ya timu na hamu ya ushindi itakuwa juu kwa timu nzima. Timu hakuna kufeli. Aina za timu zenye mfumo huo kutoka kwa makocha wao ni kama Diego Simeone wa Atletico Madrid. Kujenga winning mentality kwa wachezaji huifanya timu kupata matokeo katika mechi ngumu na katika nafasi finyu za kupata ushindi. Lakini pili, Kaze anaamini kuwa timu inayomiliki mpira ndiyo yenye nafasi kubwa ya kupata matokeo. Hiki ndicho alichokipata nchini Canada katika akademi ya Barcelona. Hii ni sawa na kusema timu yenye mpira mguuni ndiyo inayotengeneza nafasi za kufunga, lakini pia ndiyo inayofanya majaribio mengi golini. Bila kuwa na mpira mguuni huwezi kupiga shuti langoni, lakini pia kuwa na mpira mguuni hupunguza matumizi ya nishati mwilini, hivyo ni rahisi kuwatumia wachezaji kwa muda mrefu bila kuchoka, lakini pia hupunguza hatari ya kupata majeraha. Kanuni ya tatu na ya msingi, Kaze angependa timu yake iplesi ikiwa mbali na goli lake. Hiki ndicho alichokipata nchini Ujerumani. Hii ni sawa na kusema Kaze anataka timu yake isiwape nafasi ya kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma timu pinzani kwa kuwapress kwa nguvu. Kitendo hiki huzaa magoli mengi ya kushtukiza baada ya kuunasa mpira kutoka kwa maadui, hasa katika eneo lao la chini. Kanuni ya nne kwa Kaze ni kutaka timu yake ikipoteza mpira sharti iupate mpira huo haraka iwezekanavyo. Hiki pia amekitoa nchini Ujerumani. Na tano, Kaze anaamini kuwa timu ya ushindi ni ile inayocheza pamoja kama timu. Hii ameitoa nchini Canada. Mwisho kabisa, Kaze anaamini kuwa timu inayoshinda ni ile inayojiandaa. Hapa anatuambia kuwa yeye kama kocha hatokuwa na mbinu moja kwa kila mechi. Badala yake ataandaa game plan ya mechi kulingana na timu anayokutana nayo. Hadi hapa utakuwa umeshaelewa kuwa Yanga ya Kaze itakuwa ni ile inayomiliki mpira na kupress kwa nguvu na kuunasa kwa haraka iwezekanavyo akipoteza umiliki wa mpira. Hii ni sawa na kusema Yanga ijayo ni Yanga mseto yenye ladha ya Kijerumani na Kihispania. Swali hapa la msingi, je, kwa Yanga hii inawezekana au mfumo mmoja utauteka mwingine?
Kulijibu swali hili lazima tukubali kukitazama kikosi kilichopo ili kupima utimamu na ubora wa wachezaji kwa kila mfumo. Hapa lazima tujue Yanga ina aina gani ya magolikipa, safu yake ya ulinzi kuanzia mabeki wa kati na wa pembeni. Kisha tuhamie kwenye safu ya kiungo, kuanzia kiungo wa ulinzi, kati na ushambuliaji. Mwisho kabisa tukawaone washambuliaji wao. Kujua tabia na uwezo wa kila mchezaji katika kila idara itasaidia kujua ni mfumo upi utampendeza zaidi na utakaompa mafanikio Kaze ndani ya Yanga. Golini. Golini Yanga ina Metacha Mnata, Faruku Shikalo na Ramadhan Kabwili. Mfumo wa kumiliki mpira au tiktaka inahitaji golikipa mwenye uwezo mzuri mguuni kuliko hata mikononi. Hapa namaanisha golikipa lazima ajue kupokea pasi na kuitoa, ajue kujitenga positioning kwa ajili ya kupokea mpira na kisha kutoa pasi sahihi. Sifa ya mwisho naweza sema ni spidi. Golikipa lazima awe na uwezo wa kukimbia. Hii ni kwa sababu ya tabia ya mfumo huu kuwafanya safu ya ulinzi kuchezea juu, high line. Mwenye vigezo hivi hakuna, lakini Farouk Shikalo kidogo ana vichache, hivyo anaweza kucheza timu yenye tik-tak. Huku Metacha ni mzuri kwa gegenpressing, butua mbele wagombanie huko. Mabeki. Yanga ina mabeki wa pembeni wana overlap kama Adium, Kibwana na Shomari. Lakini pia wana mabeki wa kati wenye nguvu lakini sio wazuri kwa pasi. Pia ni wazito. Silaha yao kubwa ni matumizi ya nguvu. Kutokana na sifa hizi za mabeki wa kati ni vigumu sana kuanzisha mfumo wa tik-tak na ukafanikiwa. Mabeki wa kati sio wazuri kwa build up play. Butua mbele tukimbizane. Viungo. Technically, hii ndiyo sehemu inayobeba mfumo wa timu fulani. Misingi mikubwa kwa mifumo hii miwili ni uwezo wa viungo katika eneo la katikati. Roho ya tik-taka ni viungo na roho ya pressing ni washambuliaji na viungo pia. Yanga ina viungo wengi na wazuri. Kwa mfano, ina typical defensive midfielder kama Tonombe Mukoko, Abdulaziz Makame na Zawadi Mauya. Lakini pia ina viungo wa kati kama Faisal Salum, Haruna Fadhili Niyonzima, Mapinduzi Balama na Carlos Carlinhos. Bila kusahau mawinga kama Deus Kaseke, Juma Mahadhi, Tuisila Kisinda na Faridi Musa. Kwa aina ya viungo waliopo na aina ya uchezaji wao, sina budi ya kusema kuwa wanafaa kwa kila mfumo. Kaze anaweza kuwapeleka katika mfumo wowote na bado wakaleta matokeo chanya. Washambuliaji. Hapa kuna Yacouba Songne, Ditram Nchimbi, Waziri Junior na Michael Sarpong. Hawa wote wana kasi, lakini pia Sarpong anajua kucheza kama standing striker, hivyo hutoa option nyingi za matumizi kwa kocha. Hadi hapo tabaini kuwa Yanga ina kocha mwenye mbinu mseto, lakini pia ina wachezaji tofauti tofauti na wenye sifa mseto. Kwa maana kuna wale wanaofiti katika mfumo wa tik-taka ya Hispania, lakini pia kuna ambao wanaofiti katika mfumo wa Gegenpressing kutoka Ujerumani. Je, ungependa Kaze ifundishe Yanga kwa kutumia mfumo gani? Acha komenti yako hapo chini. Like video hii bila kusahau kusubscribe, kisha share kwa wengine, bila kusahau kutufuata Instagram kwa jina la SoccerData Tanzania na Facebook kwa jina la SoccerData. Hadi siku nyingine, kwa heri.